Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu tena wakati mwingine, karibuni katika MCL Talk tukizungumza mambo mbalimbali, lakini leo tumulike masuala ya michezo ama sport, na gumzo kubwa hapa Tanzania au tuseme Dar es Salaam ni sakata linaloendelea katika klabu ya Yanga ambako kuna makundi yamegawanyika, wengi wakitaka aliokuwa mwenyekiti wao wa zamani Yusuph Manji aliyojiweka kando kwa muda arejee tena, lakini hali hii imeibua mvutano. Shirikisho la kabumbu TFF linasema kwamba lazima wana Yanga wafanye uchaguzi, na wamesema Januari mwakani lazima wafanye uchaguzi kwa sababu mwenyekiti wao alikuwa tuseme benchi kwa muda sasa. Lakini wanachama pamoja na wale wanaoitwa baraza la wadhamini wanajaribu kwa lugha za kisasa, wanampigia kifua Manji arejee Yanga. Mwenzangu Asia Ngeta amekuwa akifuatilia kwa karibu sana mambo. Vipi hili swala ulipolisikia limekukumbusha nini au unapata picha gani?
Na kwa kweli ukiangalia sana hili swala si geni sana Yanga. Kumbuka miaka ya 90 katikati pale au mwanzoni kulikuwa kuna wafadhili waliojiondoa Yanga, walikuwa wafadhili kama watano hivi wakiongozwa na Abbas Gulamali, alikuwepo Mohamed Vilani. Walikuwa wanategemewa sana na Yanga na walifanya usajili mkubwa sana, wakajiondoa na hali ikazuka hivyo kwamba kuna baadhi ya watu wanataka wale wafadhili warudi, kwa maana kwamba uendeshaji wa mpira wa miguu umekuwa ghali, kwa hiyo hatuwezi tukaendesha mpira wa miguu bila kuwa na wafadhili. Lakini wengine wakasema hapana, kama mgogoro umetokea na wamejitoa, basi waondoke, Yanga itasonga mbele na tuanzishe kampuni sasa ili tukaribishe mitaji kutoka kwa watu tofauti, alafu Yanga iendeshwe kama kampuni. Kwa hiyo yakazuka makundi mawili ya Yanga asili na Yanga kampuni.
Oh, nakumbuka wakati ule.
Sasa ukiangalia sana, ukiangalia labda picha za watu walikuwepo wakati ule na picha za watu ambao leo wako klabuni wanasema Manji arudi, Manji asirudi. Ukiangalia zile picha utaona ni watu wale wale. Utaona ni watu wale wale ambao walikuwa kwenye mgogoro wa miaka ya 90 na wako tena kwenye mgogoro na wanachokililia ni kile kile kwamba Yanga irudishe madaraka yake kwa wafadhili ili iendeshwe kwa kutegemea pesa ya mtu. Kwa hiyo hiki naona sio kitu kigeni, na swala la kurudi pia lilijitokeza kwa wafadhili wakati ule, wakawa wanataka kurudi, wakawa wanawatumia hawa watu ambao walisababisha mgogoro ule, wakawa wanajaribu kuwatumia hao wakina Yusuph Mzimba, wakina nani, wanasema warudi, lakini ilikuwa ngumu sana. Mpondela alikuwa na msimamo sana wakati ule, alikuwa katibu mkuu mpaka akaitwa Kaso, alikuwa na msimamo sana, anasema haiwezekani, lazima tusonge mbele, tuanze kujitegemea. Na ilivyoshindikana hivyo, wakaingia kwenye mpango wa kutaka kuiteka timu. Kumbuka Yanga iko katikati ya ligi, ghafla wachezaji wote wakapotea, na ilikuwa mechi inayofuata wanacheza na Sigara. Na uongozi haujui timu iko wapi, uongozi wa Mpondela. Ile timu ikaibuka uwanja wa Taifa pale wa Uhuru, wakati wa ikaja kucheza na Sigara ikapigwa tatu. Ilipopigwa tatu, wakawa sasa hawana hoja kwamba timu ilikuwa na wafadhili, lakini imekuja uwanjani imefungwa tatu. Kwa hiyo kuna faida gani? Na nini zile zile. Kwa hiyo pale nikazuka timu ilikuwa inaitwa Black Stars, ilikuwa na wakina Romario, wakina wale wakina Abdalla, Mzee Abdalla, Silvanus, yani kulikuwa na wachezaji wengi vijana vijana wale, ndo ikazuka ile Yanga ya vijana. Kwa hiyo mbinu hizi ukiangalia sana zipo wakati wote tu kwamba tunajitoa afu tutarudi. Tutarudije? Tutatumia wanachama. Matokeo yake klabu inaendelea kuwa pale pale, haisongi mbele, inakuwa iko pale pale, inapiga kelele wafadhili, wafadhili. Nadhani kulikuwa kuna suluhisho ambalo uongozi wa Imani Madege ulijaribu kuitengeneza kwamba ili sasa tuendane na mfumo mpya, Na tuwe na mfumo wetu wa zamani, kwa maana klabu iwe inapata viongozi wake kupitia uchaguzi, iongoze na viongozi waliochaguliwa na wanachama, lakini iendeshe shughuli zake kibiashara. Kwa hiyo yalifanyika mabadiliko ya katiba ambayo yalitaja kampuni kwamba klabu itakuwa na kampuni ambayo itamiliki hisa asilimia 51 za hisa itamilikiwa na klabu na asilimia nyingine 49 zilizobaki zitamilikiwa na mtu yeyote ambaye atapenda. Kwa hiyo alikuwa ameshatengeneza njia ambayo sasa hivi tunataka tuifuate.
Sasa njia ishaitengeneza miaka imekwenda wapi hiyo njia? Lakini sasa ukitizama hata wenyewe Yanga wanasema Manji anataka kurejea kama mwenyekiti kwa sababu alishachaguliwa na baadaye alivyotingwa na mambo yake binafsi akaamua kujiweka kando, sababu anazijua mwenyewe. Lakini kwa safari hiyo wanachama wake wanasema tumrejeshe kama mwenyekiti.
Ninaona kuna nguvu kubwa ya kumtaka arejee kuliko nguvu kubwa ya yeye kutaka arejee. Kama ni kweli anataka arejee, basi inawezekana kuna wanachama wanatumika, lakini inaonekana labda kuna nguvu kubwa ya kutaka arejee, lakini mazingira yaliyomfanya ajiuzuru yameondoka, hayapo tena mpaka anataka arudi sasa. Lakini kama klabu ina taratibu zake za mtu kutaka kurejea kwenye uongozi, sababu Manji kama mwenyekiti aliandika barua ya kujiuzuru. Katiba inasema mjumbe wa kamati ya utendaji anaweza akapoteza sifa yake kwa ama kuandika barua ya kujiuzuru, kufariki ama kutohudhuria vikao kwa muda wa mwaka mmoja kwa sababu yoyote ile, au iwe ni ugonjwa au sababu nyingine yoyote ile. Sasa vikao kama kawaida ya klabu zetu zinaweka vikao vya kamati ya utendaji vinne kwa mwaka. Kwa ukiangalia hapo ni karibu siku 360 Manji hajakuwepo, na sio katika siku 360 labda uongozi utakuwa umekaa mara nne, kwa sababu kuna vikao vingine vingi, klabu inakuwa ina vikao vyake vingi. Kwa hiyo alishapoteza sifa ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji na kuwa mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo ili arudi sasa, inabidi afuate taratibu alizotumia kuingia Yanga, kwa sababu hakuingia Yanga kwa kuandika barua kwamba nakuja Yanga. Alijaza fomu, akaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, akapiga kampeni, akachaguliwa, akawa mwenyekiti. Kwa hiyo ni lazima arudi kwenye process.
Inavyoonekana sasa kuna kutunishana misuli, mambo ambayo mara zote yanashuhudiwa kwa klabu za Simba na Yanga, kutunishana misuli na shirikisho la kabumbu TFF. Habari zinasema kwamba TFF wanasisitiza lazima mfanye uchaguzi na wametoa kipindi mpaka Januari, kwa sababu msipofanya hivyo mtaingia matatizoni. Na Yanga kila wakati vikao vyao wanapokutana Jangwani au katika vikundi wanasema tafadhali, sisi tunataka kumrejesha huyo mtu. Hapo mwisho wa safari nani ataumia ama hali ya mchezo itakwenda vipi?
Nadhani kwa jinsi ilivyo Yanga ndio inaweza ikaumia, kwa sababu kwa jinsi hali inavyokwenda, kwanza mwenye mamlaka ya kusajili wewe uwepo uendeshe shughuli zako za michezo nchi ni serikali. Kwa hiyo serikali anapokuambia tekeleza hili, anakupa siku tu, lakini anakuruhusu sasa, maanake ametoa siku kama 70 sio na ngapi, maana yake imezingatia katiba ya Yanga ya kuitisha notice ya kuitisha mkutano wa uchaguzi, mkutano mkuu. Pia vile vile imezingatia muda wa kuchukua fomu, muda wa nini. Kwa hiyo imezingatia yote. Wanataka wewe utekeleze utashi wa kikatiba bila ya kushurutishwa, kwa sababu ikifikia sasa watakushurutisha, usipofanya hivyo ndani ya zile siku wataingilia, watafanya wao kwa jinsi wanavyojua, matokeo yake utaathirika. Lakini pili, shughuli kubwa ya michezo ya Yanga pale ni soka, na TFF washasema na wamekupa muda kulingana na katiba yako inasemaje jinsi ya kupata viongozi wake. Kwa hiyo ukiangalia inaweza ikawaathiri Yanga, lakini kitu nacho kinani, kwanza TFF waliharibu, wamechangia kuwepo na hali hii, kwa sababu kwanza Manji alipoondoka, Clement Sanga akaomba kugombea uwenyekiti wa bodi ya ligi, na sheria zile hazimruhusu makamu au kaimu
Wa klabu.
kugombea uwenyekiti wa ile, inamtaka Namtaka mwenyekiti. Kwa hiyo TFF walikuwa wana uwezo wa kumwambia Sanga, rudini mkafanye uchaguzi upate mwenyekiti kamili ndio uje ugombea hapa.
Urudi.
Wakamkubalia. Baadaye wakapata barua, walimkubalia baada ya kuambiwa kupata barua Manji kwamba amejiuzuru. Baadaye wakaandikiwa barua na kamati ya utendaji ya Yanga kwamba huyo Manji amerudi, kwa hiyo huyo nani hatumtambui kama mwenyekiti sasa hivi, sio mwenyekiti tena. TFF wakamuondoa Sanga kwenye uongozi wa bodi ya ligi. Umeona contradiction. Kwanza mlimpokea alafu mmemkubali. Alafu tena anakuja mnatangaza uchaguzi. Manji anasema amerudi. Mimi nasema hapana. Sisi tunatambua alishajiuzuru. Unaona, kwa hiyo kuna contradiction ambayo inachangia Yanga kuwa na hoja kwamba hao wanatuchezea. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, inakuwaje huyu Manji anayetaka kurudi Yanga anamwandikia barua mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, anamwandikiaje?
Baraza
Ni mawasiliano yao watu wawili. Mimi nilidhani kama anawaheshimu wana Yanga, alitakiwa aiandikie barua klabu iende kusomwa kwenye mkutano wa wanachama, yaani wanachama waamue. Lakini hata hivyo mchakato umeshatangazwa na kipindi cha yeye kuwa mwenyekiti kimeshakwisha. Kwa cha msingi pale, ili Yanga isiingie kwenye mgogoro utakao waathiri huko baadaye, watekeleze utashi huu wa kikatiba.
labda pengine Yanga wanajaribu kukwepa zile tambo wanazokumbana nazo uwanja wa Taifa, bakuli kutembezwa bakuli bakuli. Sasa wanajaribu kutafuta pahala kuona kwamba angalau sasa tuwe pahala pa kupumulia, kwa sababu kumbuka kwamba tayari Simba washapiga hatua sasa, wamefikia kiwango ambacho wanatizama ni cha mwelekeo mzuri katika siku za usoni, kwa sababu tayari washatengeneza timu na washafanyia mabadiliko mwongozo wa timu yao. Bila shaka hii ni kengele kwa Yanga, wanaogopa sio tukaachwa mbali sisi.
Mimi nadhani Yanga walishapiga hatua mbele zaidi ya Simba kwa sababu walishabadili katiba yao muda mrefu, wakaingiza kipengele cha kampuni ambacho nasema klabu itakuwa na kampuni ambayo itakuwa bla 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 bla. Kwa hiyo wanachotakiwa wenyewe ni kutekeleza. Ambia Manji, wewe huwezi tena ukawa mwenyekiti alafu ukawa mwanahisa mwenye hisa nyingi kwenye klabu. Wewe nunua tu hizo hisa, utaiendesha klabu kwa njia ya nyingine, si ndio? Ambayo hutahitaji kugombea, utahitaji kutenda tu nani yako pale, itabidi ubidi, kibidi ukishinda wewe unaongoza Yanga kwa maana ya kuwa mwenye hisa nyingi atateua mwenyekiti. Kwa hiyo Yanga ilishapiga hatua mbele, kilichobakia sasa hivi ni kutekeleza tu. Watatekelezaje? Ndio hivi. Lakini sioni njia nyingine ya Manji kurejea tu akawa mwenyekiti. Lakini pia hivi Yanga haiwezi kamove bila Manji. Yaani hapo wanachama ndio wanatakiwa wajiulize. Suppose familia imesema imemkataza Manji kuendelea. Manake huko nyuma kuna mtu aliwahi kusema familia imenikataza kujihusisha na mambo ya mpira. Tutaenda tena kuishawishi familia imshawishi Manji arudi Yanga. Kwa hiyo ni lazima kutengeneza system ambayo itakuwa haitegemei utashi binafsi wa mtu wala wa familia yake wala wa marafiki wake wala makomando.
Na makomando bado wapo kweli Yanga?
Yeah. Ndio maana nimesema ukiangalia, ukipata picha zinazoonyesha mgogoro wa Yanga wa miaka ile ya 90 na ukapata picha zinazoonyesha mgogoro wa sasa hivi, wale watu wanaopiga kelele ni wale wale.
Wale wale
Ni wale wale. Na hawa ndio wamekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kwenye hizi klabu mbili, na nadhani Simba wamejitahidi, wameachana nao, lakini Yanga inaelekea watu bado, na ndio wanasumbua, na ndio wenye kuanzisha ajenda za ajabu ajabu, na ndio wenye kutaka mtu anamtaka wao ndio aongoze. Kwa hiyo nadhani ni muda sasa wa kuwaangalia hawa watu, ni wachache ukilinganisha na kundi la wanayanga. Wanayanga ni wengi sana, hao watu ni wachache. Hao watu wanajiorganize mpaka wanamtoa mtu ambaye ana hoja tofauti kwenye mkutano mkuu. Lakini wanayanga wenyewe wakienda kwenye mkutano mkuu wote wakasema nyinyi ndio mnatuletea vurugu, tunawatoa, watawatoa.
Watawatoa makomando Yanga, lakini ni mtihani mkubwa kuwatoa makomando Yanga ambao wamekaa pale kwa miaka mingi, lakini yote yanawezekana kama Wanayanga wenyewe wakikubali kukaa pamoja na kufuata katiba yao. Haya yamekuwa mazungumzo katika meza ya MCL. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.